Nikaribishe kwenye Love Life Academy, na Mungu ametupa neema na ninahitaji tujifunze jambo hili. Hili jambo litatusaidia kwenye safari ya uchumba wetu tukiwa tunatafuta ndoa. Ukiona unafanya haya mambo 12 kwa mpenzi ambaye hamjaoana, uwe ni mwanaume au ni mwanamke, jua moja kwa moja unaishi maisha ya kizombi zombi bila kujua. Maisha ya kizombi zombi ni maisha ya aina gani? Maisha ambayo uko tayari kuamini vitu bila fikra ya kinifu na ya kina ambayo itakusaidia kwenye safari yako. Sasa naomba unisamee kama neno limekuwa ni kali sana, lakini naomba unisamee, ila ningeomba jifunze haya ili yakusaidie rafiki yangu. Cha kwanza, ukimgawia tendo la ndoa kama njugumawe. Yaani ukikuta unagawa tendo la ndoa kama njugumawe, ni mwanaume ni mwanamke, moja kwa moja ni kitendo cha kizombi zombi unakifanya kwenye uchumba. Kwa sababu ukimpa mtu tendo la ndoa kwenye uchumba, unategemea kwenye ndoa utampa nini? Utampa tendo la uchumba? Kwa hiyo umeshapoteza uchumba wako kwa kugawa tendo ambalo ungegawa kwenye ndoa. Wanawake wengi hawajui, wanaume wengi wanawaoa kwa sababu ya zinaa au ya kuhitaji kushiriki nao. Sasa ukiona umegawa kile ambacho kingekutetea na kukulinda na kumfanya akuoe, ukampa, imekula kwako. Sasa wengi watajiuliza maswali, sasa mbona nikiwanyima wananikataa? Jua yeyote uliyemnyima akakukataa, hata ungempa miaka 10 bado angekutelekeza tu. Sasa kuliko kupoteza thamani yako, bora aondoke. Na kadri wanavyoondoka watu wasio sahihi, Mungu anazidi kusogeza watu walio sahihi. Kumbuka kwenye safari yako ya maisha ya kutafuta mchumba, unaweza ujikute leo kuna wachumba 10 wamekuja tu, lakini Mungu ameshakaa akaona kwamba kwenye profile ya maisha yako watakuja wachumba 50 na 51 ndo atakaye kuoa. Sasa ukiwa unagawa gawa gawa kwa watu labda 49, ndugu, utafika umeshazeeka, viungo havifai, maisha yako hayafai. Anza kutunza mwili wako, usije ukawa kituko hapa duniani. Lakini kitu cha pili, unahonga, unafikiri wewe ni World Bank au shirika la fedha duniani. Rafiki yangu, nataka nikwambie kile unachokihonga, kile unachokijitoa kabla ya kumuoa mtu au kuolewa kwa mtu, ndivyo unazidi kupoteza possibility ya kupata kile kitu. Wanadamu wengi wanaweza kubadilishwa na vitu. Sasa ukimtaka mtu atoe fikra juu yako na aanze kuiweka kwenye vitu na aanze kukudharau na kukuacha kukuthamini, anza kujimwaga bwa kwa zawadi, kwa kuhonga honga. Rafiki yangu, acha tabia hiyo, wewe sio shirika la fedha duniani. Lakini kitu cha tatu, huna misimamo na vipaumbele kwenye matarajio ya maisha yako. Sasa ukiona wewe hujapanga deadline ya maisha yako, ni lini utataka mtu, ni mtu wa sifa gani? Je, ni mtu kama anasema hajawa tayari, kwa nini nizidi kuwa naye? Kwa kuna vitu kwenye maisha, anza kujithamini na anza kufanya maamuzi ya kina na mazuri. Sasa wanadamu wengi ni wagumu sana kuchukua maamuzi. Kitu kinaonekana si sahihi, lakini tunahisi kitabadilika. Kitu hakiwezi kikabadilika. Labda wewe uamue kubadilika na uchukue hatua na usonge mbele. Kuna wanawake na wanaume wengi leo wanateseka kwenye ndoa au wanateseka kwenye uchumba au wameachika kwa sababu walipata vitu wakaamini ni vitu sahihi. Vile vitu baada ya muda vilikuja vikabadilika na ishara waliziona mapema. Sasa leo wapo wanajuta, wengine wamekunywa sumu, wengine wanauma magonjwa ya moyo, wengine wamefika ile level ya kuhisi kama hakuna haja ya kupenda tena. Lakini nataka nikwambie, unaweza kupenda tena bila kujali uliumiaje. Sasa wengi tumejiumiza wenyewe, wengi tumeshikilia mambo machafu na tukahisi ni mambo masafi. Lakini kitu cha nne, unamwamini kila anayekwambia anakupenda na unajimimina kama juisi ya embe. Sasa wengi wanawake na wanaume wanajimimina kwa wanawake au kwa wanaume kama juisi za embe mgando. Unajiganda kwi, umeshampata mtu sasa, umeona oh my God, hapa nimeshapata, nimeshapatikana, hapa si banduki. Ndugu yangu, utatolewa hata kwa kukokotwa au kwa kuchomolewa na kubanduliwa.
Hadi ngozi itabaki pale. Sasa unapokuwa umejibandika kwenye kitu kisichobandikika, ina maana mwisho wa mwisho utakuja kutoka kwa maumivu. Sasa unapozidi kuzoeana na kitu na kugambanana na kitu, kugambanana au tuseme kugandamana na kile kitu, baadaye kitakuja kukuletea maumivu unapojigambanurua. Sasa anza kuchunguza maisha yako. Kwa nini umemshikilia huyo kijana ambaye hana future na wewe mpaka leo unamhangaikia na unashangaa anatoka na wengine na hana mpango wa kukuoa, lakini leo unajimimina, unampa tendo, unamhangaikia. Acha mambo ya ajabu rafiki yangu. Wewe ni mwanaume, mtu amekwambia hayuko tayari au haeleweki, anakuwa na excuse. Lakini leo umeshahonga mamilioni ya hela, umeshafanya mambo ya ajabu. Rafiki yangu, ukiwa unalia, ndugu yangu, usiniambie nikusaidie kukutia moyo. Leo badilika rafiki yangu, acha tabia za ajabu ili uwe mwanaume au mwanamke wa shoka hapa duniani. Lakini kitu cha tano, unampa asiye mcha Mungu na unashangilia. Umempata mtu asiye mcha Mungu na unashangilia, unahisi sasa nimepata, jua umepatikana. Mtu yeyote, mwanaume yeyote na mwanamke yeyote asiye na hofu na Mungu yuko tayari kugawa tendo la ndoa kama njugu kwa wapenzi tofauti tofauti, hata kama mkishaoana. Watu waaminifu ni wale wanaoogopa Mungu, kwamba wakitenda dhambi, wakifanya zinaa, moja kwa moja Mungu anakasirika. Sasa mtu yeyote asiye hofu na Mungu, kukuacha kwenye ndoa au kukuacha kwenye uchumba ni kama kugusa tu. Lakini kitu cha sita ni tegemezi kwa mchumba. Umekuwa ni tegemezi kama kupe. Rafiki yangu, nataka nikuulize, hivi hauna wazazi? Hata kama una wazazi, kwa nini usitegemee kujituma kupambana kwa ajili ya maisha yako kabla ya kuanza kumtegemea mtu? Kwa sababu unapokuwa unamtegemea mtu, ina maana huna sauti juu ya yule mtu. Ina maana yule mtu ana mandate juu yako. Ina maana wewe umekuwa mtumwa wa yule mtu. Sasa wanawake wengi wanapenda ubwete, au hata wanaume wengi baadhi wanapenda ubwete. Sasa ubwete wako utakufanya uwe mtu utakayetumika, na mwisho wa mwisho utatelekezwa kama gari bovu au kama embe bovu lililodondoka kwenye mti na likadondoka kwenye uchafu. Lakini kitu cha saba, unaweka wazi udhaifu wako kwa kuonesha kwamba unampenda kupitiliza, kupitia kauli zako, kupitia mahaba yako, kupitia maneno yako, kupitia matendo yako, unajimimina bwa. Na ukishajimimina unamwambia, oh, jamani, pasipo wewe mimi siwezi, yani tangu nikupate maisha yangu yamebadilika. Ukianza kumbebesha kichwa na kiburi hicho, baadaye utambembesha kichwa na mwisho wa mwisho ataanza kukuchanganya, kukupuuza, na kwa sababu anajua unampenda. Sasa lazima ufikie hatua ujue namna ya kubalance maisha yako na kutengeneza thamani ili kisiwepo kidudu mtu chochote cha kuharibu maisha yako. Lakini kitu cha nane, unashangaa haeleweki au ni red flag, ila hauko tayari kumpoteza. Kuna wanawake wengi na wanaume na wakochi kila siku, wana watu ambao ni vidudu mtu, wana watu wasaliti, wana watu wenye hasira, wana watu wanaowapiga, wana watu wanaowasaliti, wana watu ambao hawako tayari kujikomiti kwenye ndoa. Lakini wale wa mama na wadada na wakaka wamepigana we, wanalilia we, wanahangaikia we, wanasumbukia we, wameshatoa udenda. Rafiki yangu, nataka nikuulize, maisha yako unataka yaishie wapi? Njia panda au njia tambarare? Chukua hatua mara moja. Lakini kitu cha tisa, ni mwepesi kupenda ila ni mgumu kuachilia. Ukiwa mwepesi kupenda na mgumu kuachilia, ndugu, tegemea maumivu. Uwe mwepesi, uwe mgumu kupenda na mwepesi kuachilia. Nikiwa na maana gani? Sizungumzi masuala ya ndoa, nazungumza kwenye uchumba. Unapopenda kwenye ndoa, rafiki yangu, pambana kuzidisha upendo wa mahaba na mahaba kwenye ndoa. Lakini kwenye uchumba, rafiki yangu, na kuonya, uwe ni mgumu sana kupenda na uwe mwepesi sana kuachilia, kwa sababu watu wengi wanaoumia ni wale watu ambao walijimwaga kwenye uchumba, wakawapata watu, wakahisi wale watu ni sahihi, lakini leo walipata magugu maji na wapo wanateseka. Usikubali kuteseka na wakati bado muda unaweza kuchukua maamuzi sahihi. Lakini 10, unayehisi kila aliyekuchumbia mpaka akuoe. Yaani imefikia ile level unahisi kila aliyekuchumbia ni lazima akuoe. Ndio maana wanawake wengi asilimia kubwa ndio wanaoteseka na jambo hili. Akishaona amechumbiwa, mtu amekwambia nakupenda jamani, nini, umeshajimwaga, umeshavua, umeshampa kila kitu, na mwisho wa mwisho unaanza kuteseka, na mwisho wa mwisho unaanza kulia. Rafiki yangu, nataka nikuulize, utawaamini wangapi na utawavulia wangapi? Usipoanza kuthamini maisha yako, unahisi ni yupi ambaye yuko tayari kuyajali na kuyathamini? Chukua hatua leo rafiki yangu, acha mambo ya ajabu. Lakini 11, unakubali kumzalia ukihisi ndo atakuoa kwa lazima. Ukiona umemzalia mwanaume kabla ya kukuoa, imekula kwako. Ukiona umebeba mimba kwa mtu ambaye hajakuoa, imekula kwako. Kuna wadada wengi, mamilioni ya watu na wakochi leo walijimwaga twi wakapata mimba, au wengine walishawishika wakamwambiaje, nibebe nizalie, wewe ukajimimina kama maji ya mtungini. Rafiki yangu, acha hiyo tabia, acha hiyo kiu mpaka mtu akuweke ndani umzalie. Sasa ukizaa mtoto ambaye haina baba anayejulikana, je, akibadilika wewe utakuwa baba na mama? Sasa wanawake wengi leo wamekuwa baba na mama na wanaishi kwa pressure juu ya watu ambao waliwaacha, na wakati wale watu waliowaacha wao wanakula enjoy, wanastarehe. Kumbuka, mnaposhiriki tendo, wewe mwanaume, wewe mwanamke, una possibility kubwa ya kupoteza thamani kwa kubeba mimba na kuanza kupoteza soko duniani. Sasa kumbuka, wewe unahitaji uwe sokoni, kwa acha kumimina mwili wako, utunze ili soko lako liongezeke. Lakini 12, unahisi uliye naye na mtoto kwamba sasa huyo ni mme wako, na unashangaa ameshakuzalisha hajakuoa, lakini bado unamgawia tendo la ndoa kama njugu mawe. Hayo yote unafanya, lakini ipo siku utakuja kujuta na kusaga meno. Mungu anachukia dhambi na Mungu anahitaji tuache dhambi na mambo yasiyompendeza. Sasa ukizidi kufanya hayo yote, unazidi kutafuta jehanamu, lakini pia unazidi kupoteza mwelekeo hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa usiache kunifuatilia kwa ajili ya kupanua ufahamu wako na kuanza kuishi maisha ambayo Mungu amekupangia hapa duniani. Kumbuka, hujaumbika kwa ajili ya mapenzi, bali ulikuja kutawala, kumiliki, kufanikiwa na kuwa nyota ili mapenzi yapige magoti mbele yako. Acha kulia, anza kuamini kwamba wewe ni wa thamani kuliko kitu chochote, na chochote kile unachokihitaji duniani lazima kipige magoti mbele yako. I love you. God bless you. Thank you. In Jesus' name. Thank you.